Kwamba wasiwe wale ambao ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda na kiongozi ambaye ni kipofu, basi umepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiongozwe na kiongozi kipofu. Ukiona kwamba tuna upofu mahali popote penye unaongozwa, basi kimbia mahali pale. Unapoona kwamba hakuna mwangaza pale, unahitaji ukimbie mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15:14 inazungumzia kuhusu kiongozi kipofu, ya kwamba ukiongozwa na kipofu nyinyi wote mtaanguka wapi? Ukiongozwa na kipofu nyinyi wote mtaanguka kwa shimo. Katika maisha yenye unakaa mpendwa, ukiongozwa na ule mtu mwenye anakuelekeza katika mambo yenye haifai ama katika dhambi, wote wote mtaanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unafaa uwe makini sana, na ndiposa unaona kwamba hata mahali popote ukienda shuleni, ukienda katika kampuni, mahali penye kiongozi ako pale na aongozi watu vizuri, unapata kwamba wale watu wanaanguka. Shuleni pata headmaster ama principal akiwa anaongoza shule vibaya, mwishowe utapata kwamba ile shule hata wanafunzi wenye walifanya mtihani walianguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kampuni haifanyi vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiongozi mwenye ako mahali pale. Wanaangalia sana kiongozi mwenye ako mahali pale. Katika mambo ya kiroho, kiongozi akiwa kiongozi ambaye ni dikteta, basi mahali pale watu wote watakaa katika uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaa katika uoga na wataelekezwa katika shimo, wataanguka wote shimoni na hakuna kitu yenye watajua. Kwa hivyo kiongozi anafaa awe kwanza na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Sulemani, Biblia inatuambia kwamba ule wakati wenye Sulemani alikuwa na kila kitu, alikuwa na mali, lakini alimuomba Mungu aweze kumpatia hekima. Kwa sababu gani? Kwa sababu hekima itafanya uweze kuwa na uongozi bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika uongozini mpaka uweze kuwa na hekima. Bila hekima itakuwa ngumu sana kuongoza. Haleluya. Matthew 13:54-55. Yesu Kristo alitoka wapi? Biblia inatuambia hivi ya kwamba ule wakati wenye Yesu Kristo alitoka katika ile familia ambayo ilikuwa ya kudarauliwa, familia ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba watu wanasema, na huyu ametoka wapi? Huyu si yule mtoto wa Yusufu? Inamaanisha kwamba uongozi haikuji na pesa, uongozi haikuji na mali zenye watu wako nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi haikuji na utajiri, uongozi inakuja na Mungu mwenyewe. Haleluya. Haijalishi kwamba umetoka katika ile familia ya umaskini, ama umetoka katika ile familia ambayo inajiweza, ama umetoka katika ile familia mahali penye umedarauliwa, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi na umri wako. Unaweza kuwa na umri wa miaka michache, lakini utaongoza hata dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana uongozi unakuja na Mungu mwenyewe. Na kiongozi anafaa awe very humble, mnyenyekevu kwa ajili ya ile authority ambayo anapata kutoka juu. Unajua kiongozi anasikia kutoka juu. Ni kama katika serikali, wewe ukiwa governor, ukiwa senator, unasikia kutoka kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiposikia kutoka kwa yule mwenye ako juu, basi hautapata ujumbe na hautaweza kuelewa vile nchi inaendelea. Ndiposa Biblia pia sisi inatupatia yale mamlaka ya kwamba tuko tayari mtumishi wa Mungu mpaka awe karibu na Mungu, aweze kusikia yale ambayo inatoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu aweze kumfunulia makuu ambaye Mungu amepanga kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya wale watu ambao anaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa kiongozi mwenye haombi, Bwana Yesu asifiwe sana, kiongozi mwenye hatafuti Mungu katika maombi na neno, huyo kiongozi atapeleka watu kuzimu, kwa sababu neno haliko ndani yake, kwa sababu maombi haiko ndani yake. Kuweza kucommunicate na Mungu mpaka uweze kukaa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiposa Mungu atakufunulia kila wakati. Tuna mambo yenye Mungu ataanza kukufunulia. Ndiposa usiku ukilala utaona kwamba utaamuka, utaanza kusema niliona mtu akiwa katika nguo nyeupe na alikuwa ananipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ananiongoza. Huyo mtu ni nani? Watu wengi wanasema kwamba ni Yesu Kristo. Watu wengi wanasema kwamba ni Mungu, lakini Mungu anatumana malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hautamuona na macho mpendwa. Mungu hautaweza kumuona, utamuona malaika. Malaika ndiye atatumwa katika zile ndoto, aweze kukuja kukuelekeza, aweze kukuja kwa ajili ya kukuzingira. Jeshi la Mungu ni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa katika ndoto, unaona ndoto, unaona kwamba tuna mtu ako na mabawa anakupigania, ni malaika ambaye ametumana kwa ajili yako, kwa ajili ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kiongozi anafaa karibu na maombi kila wakati, uwe mtu wa kuomba. Wapendwa, usipoomba hautaongoza. Usipoomba utakuwa kila wakati unavurutana na watu, kila wakati mnang'ang'ana. Kwa sababu gani? Nyinyi wote mke kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa katika maombi, mambo ingine inatendeka tu bila wewe hata kuweza kuambia mtu. Mtu anakuja anaanza kutenda yale mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maono. Kama uko na maono mpendwa, na huwa uombi, hayo maono hata kama itatimia, itatimia kimwili na ambayo itakuja kuisha haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka uendelee kuomba kwa ajili ya yale maono, na Mungu ataleta watu ambao alikusudia kwa sababu ya yale maono, nao watu wataanza kufanya kazi bila wewe mwenyewe kujiforce, bila wewe mwenyewe kuanza kuwaforce. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio uongozi wenye Mungu anataka. Unaona Musa wakati wenye tulikuwa na shida inainuka, alikuwa anamwendea nani? Mungu. Hakwenda kwa mwanadamu, alimgeukia Mungu akamuuliza, Mungu, imefikia hapa na hapa, na wewe ndio ulinichagua, sasa nifanye namna gani? Mbona umeniacha na wewe ndio umenichagua? Kiongozi unafaa uwe wa kuuliza yule mwenye alikuajiri, yule mwenye alikuchagua maswali, kwa nini hili linaenda hivi na hivi na wewe ulisema litaenda hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe ukiwa mwanafunzi na ulichaguliwa shuleni kama prefect na huwa umwendei mwalimu kumuuliza jambo lolote, uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ngumu kwako kuongoza hilo darasa. Kwa sababu gani? Mwishowe itafika we utaanza kufanya vile wale wanafunzi wengine wanafanya, wenye ungeongoza. Sasa unaanza kupiga kelele nao darasani vile wanapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haupati mashauri mahali popote. Sisi tunapata mashauri kwa Roho Mtakatifu ambaye sasa anatuelekeza na anatuonyesha ya kwamba tunaenda wapi na hatufai kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika ile hali wewe unafaa uwe mmakinifu sana katika kila jambo ukiwa kiongozi, ya kwamba uweze kumwogopa Mungu. Na ndiposa mtumishi wa pili akaongelea kwa kuhusu uoga. Uoga itafanya mpendwa waanguke, ubaki maskini katika maisha yako. Hakuna utajiri wenye utapata katika uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapa duniani uweze kuwa na ujasiri. Lakini mtu yeyote ambaye anatembea katika uoga, huyo mtu alianguka kitambo. Na ndiposa unaona kwamba unaenda katika sehemu zingine zenye zimewekwa madhabahu, ya kwamba maneno yenye inatoka katika madhabahu ni ya kuwatia uoga. Na unapokuwa na ile uoga sasa, wewe unaweza beba vitu zako zote zenye ziko kwa nyumba ulete kanisani, uletee wale watu wafaidike, lakini haina impact yoyote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu umewekwa uoga, amekwambia kwamba sanduku linakufuata. Anakuambia kwamba nimeona sanduku linakufuata. Sasa unaposikia sanduku unaona kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakwambia kwamba unapotoa shamba lako, basi hiyo jeneza yenye nimeona haitaendelea kukufuata. Pia wewe unaenda unatoa ile shamba, na kumbe haikuwa mapenzi ya Mungu uweze kutoa ile shamba, maana umekaa katika uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaa tutoke katika uoga. Ukisoma Psalms 23:4, sitaogopa adui, Ogopa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mchungaji wangu. Ukisoma pale chini, I will not fear evil. Usiwe mtu wa kuogopa ya kwamba ule wakati wenye unapatikana katikati ya mambo ambayo wanadamu hata wanaona kwamba umeisha, sasa unakaa katika uoga. Huo wakati ndio unafaa uinuke sasa, ukae katika maombi na uweze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimame imara mpendwa. Kwa hivyo achana na uoga. Watu wengi wamekaa katika uoga, na ndiposa unaona kwamba ule wakati wenye unaota ndoto usiku, hata mume wako anaweza amuka anapata unapigana mateke kwa kitanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapigana usiku. Unaota vitu, ukiamuka uko na uoga mpaka hata huwezi kuomba. Lakini Biblia inatuambia tusiogope. Tusiogope shetani. Tukae imara, tusimame imara kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kusimama imara, uweze kumwaminia Mungu peke yake. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Mungu anataka tuweze kumwogopa peke yake, tusimwogope mwanadamu. Psalms 91:5. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwogope mwanadamu, usiogope mambo yenye wanadamu wanaongea, usiogope kitu yoyote, ogopa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo watu wamekaa katika uoga. Kanisani karama hazifanyi kazi kwa sababu ya uoga. Waimbaji wako kanisani, lakini uoga umefanya hawawezi imba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafaa tusimame imara na tuweze kujua lengo ambalo Mungu alitaka tuweze kutimiza hapa duniani. Kama wachungaji tuweze kujua ni lengo gani na tusimame imara. Mambo ingine yote tumwachie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ingine yote mwachie Mungu. Wewe usimame imara, uondoke katika uoga. Nataka usimame kwa miguu yako. Nataka wewe uweze mwenyewe kujiangalia